Tatizo hili ni muda sasa, linanitesa, niondolee. Jiwe zito moyoni mwangu, niondolee, nipumzike. Tatizo hili ni muda sasa, linanitesa, niondolee. Jiwe zito moyoni mwangu, niondolee, nipumzike. Macho yangu mazito Yesu, usiku silali ninakesha. Usingizi ukitaka kuja, tatizo lako linaniamsha. Macho yangu mazito Yesu, usiku silali ninakesha. Usingizi ukitaka kuja, tatizo lako linaniamsha. Hilo silo tatizo langu, Yesu naomba uelewe, maana mimi nilishakutwisha, hilo naomba ukumbuke. Hili silo tatizo langu, Yesu naomba uelewe, maana mimi nilishakutwisha, hilo naomba ukumbuke. Msalabani pako Yesu, sitaondoka, nitakaa mpaka tone la damu yako linidondoke, liniguse. Msalabani pako Yesu, sitaondoka, nitakaa mpaka tone la damu yako linidondoke, liniguse. Sitakata tamaa kamwe, hilo nilishajiapia. Nitafunga mkanda mimi, niukabili msalaba. Sitakata tamaa kamwe, hilo nilishajiapia. Nitafunga mkanda mimi, niukabili msalaba.
Mke wangu ameimba pointi 3 na 4, sitaacha kusema. Anasema tatizo hili ni zito, ni la muda mrefu, tena ni jiwe zito, anaomba Mungu amuondolee. Kama wewe ndugu msikilizaji unasikiliza wimbo huu, una tatizo zito la muda mrefu na unahitaji Mungu akuondolee. Lakini pointi ya pili ameimba, anasema tatizo hili si lake, tatizo ni la Yesu, maana alikwisha mtwisha. Na yeye mwenyewe alijitamka akasema, nitwisheni fadhaa zenu.
Nataka nikushauri, nikwambie mama yangu, useme kama mke wangu alivyosema, tatizo lisie lake. Hata leo mahali popote unaposikiliza, lishike tatizo lako mkononi mwako kwa imani, mrushie Yesu msalabani, mrushie Yesu msalabani. Alikufa ili abebe maumivu yako, alikufa ili abebe mateso yako. Ndio maana mke wangu amesema tatizo si lake, ni la Yesu. Futa kabisa mawazoni mwako ya kwamba tatizo hilo ni lako, toa. Sema kama mke wangu alivyosema, tatizo hili ni la Yesu. Lakini una point namba 3, anasema msalabani mwake Yesu nitakaa, sitaondoka mpaka tone la damu ya Yesu Kristo linidondokee liniponye. Kumekuwa kuna tabia watu wanapokaa muda mrefu kwa Yesu hawaoni njia, hawaoni majibu, hawaoni kusaidika, wanatoka msalabani, wanaacha maombi, wanaacha mifungo, wanaacha mikesha, wanaacha maisha matakatifu. Lakini mke wangu anasema yeye ataondoka, ataondoka mpaka tone la damu Yesu Kristo limemdondokea. Nakwambia usiondoke ndugu yangu kwenye msalaba. Usiondoke kaka yangu kwenye msalaba. Usiondoke dada yangu kwenye msalaba. Usimwache Yesu sababu ya mavazi. Usimwache Yesu sababu ya chakula. Usimwache Yesu sababu ya magonjwa. Usimwache Yesu sababu ya madeni. Kaa msalabani mpaka tone la damu ya Yesu Kristo likudondokee likuponye. Haleluya. Lakini pointi ya mwisho anasema nitakaza mwendo, nimekwisha kujiapia kukabili msalaba. Japo haya yote yanipate, japo haya yote yanisumbue, japo haya yote yanitese. Mke wangu anasema hataondoka msalabani, hatarudi nyuma, atakaza mwendo kukabili msalaba. Kabili msalaba mama yangu, kabili msalaba ndugu yangu, kabili msalaba kijana. Ayubu alikutana na mateso, hata mke wake akaondoka msalabani, hata mke wake akaacha imani, hata mke wake akasema kufuru mume wangu. Lakini Ayubu naye aling'ang'ania, kama ambavyo mke wangu anasema nami sitaondoka, nitakaza mwendo kukabili msalaba. Lotashimandokata. Ai, kama liko jambo lilotaka kukutoa kwenye imani, leo nasema usitoke kwenye imani. Kama liko jambo lilotaka kufanya umsaliti Yesu, leo nasema usimsaliti Yesu. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Na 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 na. Tolama, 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 tolama. Yesu, yeah, yeah, yeah. Amen, amen, amen. Yesu, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah. Yesu, yeah, yeah, yeah. Oh, no. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Mungu akubariki, akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Amen.